90 zimekamilika, robo fainali ya pili leo hapa kwenye dimba la taifa Kahama, soko la Majengo. Mchezo wa robo fainali ya pili kati ya Matunda dhidi ya Ambassador umekwisha. Matunda wameshinda magoli 2-0. Ambassador wameonyesha ushindani mkubwa, wameperform vizuri sana, lakini mechi imekamilika kwa namna hiyo ama kwa staili hiyo. Magoli ya Sabrimes akifunga bao pamoja na Given akifunga bao, wao wakipeana pasi maridadi na mwisho wa siku ameweza mchezo kushinda magoli 2-0. Naye kocha mkuu Hussein Eliasa, mara zote umekuwa hufeli Hussein, nini siri ya mafanikio?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi. Lakini pili napenda kuipongeza timu pinzani kwa namna walivyocheza. Kocha Imamu ni kocha mkubwa na namheshimu na ni mwalimu wangu kimsingi. Kwa hiyo niliingia na plani ya kwanza kumsoma aina ya mchezo. Kwa hiyo amefanya makosa, nimemwadhibu. That is a football.
Okay.
Ndio.
Kwa namna ambavyo umecheza, umeridhika na vile ambavyo wanacheza, umeridhika?
Of course mimi timu yangu mimi nimeridhia na namna inavyocheza. Lakini kwenye mpira mechi ni nyepesi baada ya mpira kuisha. Kimsingi mechi ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa hivi mechi nimemaliza, nafikiria mechi inayokuja ambao ndugu zetu Mabasi na nawaheshimu sana. Ndio.
Watu watarajie nini sasa? Mtamaliza shughuli?
Of course hakuna timu ambaye haipendi kushinda. Of course na mimi naenda kuandaa kikosi changu kwa niaba ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Mabasi na yenyewe ni timu nzuri na wenyewe wanafikiria kuandaa timu yao ili wawe washindi, lakini dakika 90 zitaongea brother.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, Fred Masumba Kenda, mmecheza mechi mmekamilisha. Unasikia mashabiki wenu wanasema wanamtaka Mabasi. Hii inatoa kiashiria gani hiki?
Mashabiki wao wana mimko yao, sisi wachezaji naye tunazo mipango zetu. Kwa hiyo wao ni washabiki, wanajaribu kushangilia, wanajaribu kuona furaha zao ziko wapi, na ninajua Mabasi ni timu nzuri ambayo iko hapa na sisi pia ni timu nzuri. Naona wanajaribu kuangalia siku tukikutana sisi na Mabasi watapata burudani ya namna gani, lakini yote na yote football huwa ni ufundi. Ufundi ndio huwa unatawala kwenye football, na ushindi wetu sisi kwanza naanza ni ushukuru ushindi kwa sababu tulitakiwa kushinda kwanza hapa ndipo tujue hatua nyingine inafuata tunacheza na nani. Tumeshinda hapa, tunasubiri na ratiba ya nusu finali. Kwa hiyo sisi tunasubiri ratiba ya nusu finali itakavyotoka ndipo tutakapokuja kupambana nayo. Hatuna, kwa sababu Mabasi sisi tunacheza ligi moja. Hatuwezi sema hatutaki kukutana na Mabasi au Mabasi hawataki kukutana na sisi. Kwanza nje ya hivyo sisi na Mabasi ni watu ambao hatuna bifu, hatuna nini, ni wachezaji tunajuana, viongozi wanajuana. Bolu itakuwa tu nzuri wala hapatakuwa na shida.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Mwalimu Imam, mmemaliza mechi na mechi imekamilika, umepoteza goli 2-0. Una nini cha kusema juu ya mchezo huu na maoni yako kwa ujumla?
Mimi ninachosema ni kwamba mpira unatawaliwa kwa sheria na kanuni. Nilishasema toka mwanzo, hii timu haina registration card. Kwa hiyo ina maana sheria itafuata mkondo wake. Hawana registration card. Kwa kuwa hawana registration card, sheria inaeleweka. Na kama ligi kuharibika itaharibika. Sheria ya mpira, timu hiyo registration card. Haina registration card, hakuna kitu. Sisi tumefungwa, tunakubali msingi tumefungwa, lakini tunasema hivi, narudia nisilaumike kwamba tunataka registration card ya Matunda, sio usajili wa muda ambao haupo kisheria. Nilionyesha ulikuwepo na narudia kusema, nilisema nitaipigania haki yangu mpaka mwisho.
Okay. Kiufundi una project yako mwalimu, kwa namna ambavyo mmecheza kiufundi ndani ya pitch, ukiachana masuala ya registration card ambao baadaye utakuja kuyawasilisha kwa viongozi. Una nini cha kusema kiufundi kwa namna ambavyo vijana wako wamecheza? Wamekupa kitu walichokihitaji?
Ninachosema hivi, mimi nasema kwanza lengo langu limetimia. Kwa kuwa lengo langu limetimia, sina hofu sana. Lakini kwa sababu mimi ninajua kwamba ninatengeneza kitu kwa baadaye na msingi mzuri, lazima tujue sheria na kanuni. Nimefungwa, msingi wa kufungwa hata nikiusema, kwa sababu kila mmoja ana aina yake ya kuhitaji. Huwezi ukakuta mwamuzi eti faul anacheza ndani ya penalty box anatoa nje ya penalty box. Hakuna hilo. Ushahidi umeona na umekaa umeona. Huyo mwamuzi wa namna gani? Ndani ya penalty box anatoa nje ya penalty box.
Anachezea rafu mtu wa upande wangu, anarudisha mpira kupeleka kwangu. Sasa haya ni masuala ambayo ndio ulikuwa uchafu na inaendelea kuwa uchafu, lakini mimi nasema ni kwamba narudia, wala sibabaishi wala simung'unyi, kwa sababu tunataka kucheza ligi kwa sheria na kanuni. Nilishasema nataka registration card na nitaendelea kuitaka registration card, sivyo hii ligi lazima ifutwe kwa sheria.
Sawa, shukrani sana mwalimu.
Na
Kapteni, nataka nizungumze na kapteni lakini sijamuona. Mashabiki wanasema wanamtaka Mabasi. Kabla sijazungumza na kapteni. Wanasema wanamtaka Mabasi. Wanasema wanamtaka Mabasi. Mnamtaka Mabasi.
Ndio, tunataka Mabasi.
Na sasa mmekutana Mabasi, mnataka kusemaje?
Yaani ni hivi, tunamtumia salamu popote alipo, anaenda kufa sio chini ya goli 4. Wako sawa kungaungalia sio chini ya goli 4.
Hao ni mashabiki wa timu ya Matunda, wametuma salamu kwa Mabasi. Mlikuwa mnaimba wimbo wenu ule, kwamba mnamtaka
Mabasi, tunamtaka Mabasi, tunamtaka yoyote, tunamtaka Mabasi kwa njia yoyote.
Bana, wanamtaka Mabasi. Asante sana Hanski, mimi Philip Chimi, fundi. Hiyo ni vibe la mashabiki. Ciao.